Magunia mengi ya majani chai yanapoaminika kusalia katika maghala ya majani chai ya Mombasa kama hayajauzwa.
Physically it is sold. Imeuzwa, imeuzwa. Tukisema imeuzwa, pesa imepatikana.
Are you sure?
Yes, it has been paid.
You are sure?
Yeah, I'm very sure that.
Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amejipata katika njia panda kutokana na lawama tele kutoka kwa baadhi ya viongozi wa Mlima Kenya wanaosema ameshindwa kutekeleza kazi yake aliyopewa na Rais Ruto. Kazi hii na inayoaminika kuwa na mapato tele hasa kwa mawakala. Kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah ameibua madai mazito akisema kuwa Gachagua anaitisha shilingi 3 kwa kilo ya majani chai inayouzwa nchini.
Nitasema hatuwezi kuwa tumekaa comfortable na kahawa bei yake haijapanda, maziwa bado bei iko chini, majani chai inaharibikia kule store Mombasa, alafu tuseme ati sasa tunakuja kuwaita tushirikiane, ndio sijui tuende upande gani.
Iko mtu anasema kwa kila kilo ya kahawa inauzwa Kenya shilingi 3 lazima apate. Ati majani chai ndio unaona majani chai imekwama Mombasa auction haiuzwi, sababu unasema lazima ipitie kwa brokerage yako.
Wiki hii naibu wa rais Rigathi Gachagua alikuwa katika maghala yale akijaribu kufahamu kiini cha yanayosababisha majani chai mengi kusalia Mombasa kama hayajauzwa.
Na hii maneno ya chai tutanyorosha. It cannot be. It cannot be. Hata hii madirector hapa wanapigana kwa board. Kwani unafikiria wanapigania juu ya nini? Ni nini wanapigania? It's conflict of interest.
Haya yanatokea wakati ambao viongozi akiwemo gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru wameendelea kusisitiza kuwa kamwe hawatamfuata mtu yeyote anayetaka kutenganisha eneo la Mlima Kenya kutoka serikalini.
Haiwezekani wewe utuambie ati sasa tuungane kama watu wa eneo moja la Kenya ili uweze kupiga mnanda ya siasa na kura ya watu ya Mlima Kenya. Hatutakubali upige mnanda na siasa ya hawa wananchi, na ile kazi tulipewa hatujatekelezea wananchi.
Viongozi hao wanapoendelea kutoana jasho kila wakati, wakazi wengi wa Mlima Kenya wamekuwa wakiwalaumu viongozi wanaoonekana kumkejeli naibu wa rais Rigathi Gachagua.
Sisi hapa Mount Kenya Region, viongozi ambao sisi tulichagua kama Wanjiku wanataka kumdhalilisha deputy president wetu. Niseme ya kwamba wako na tarehe na Wanjiku wa Mount Kenya Region, na kama wanazunguka wakisema milima, oh, mlima tunajua ni Mount Kenya, na wajue 2027 huyu Wanjiku anawatazama, anawaangalia vilivyo, na atahakikisha ya kwamba amedeal na wao vilivyo.